Classic match kati ya timu ya KMKM, kikosi cha kuzuia magendo visiwani Zanzibar, unakwenda kuashiria kuanza kwa ligi kuu soka visiwani Zanzibar.
KM yupo Hafiz Mohamed Ali aliyevalia jezi nambari 22, Siasa Suleiman Mohamed aliyevalia jezi nambari 3, Isaka Said Mwita aliyevalia jezi nambari 10, Nasr nambari 4, Khalid Habib Idi aliyevalia jezi nambari 12, Yasin Mohamed Mgaza aliyevalia jezi nambari 17, Gofa Francis aliyevalia jezi nambari 28, Mohamed Ali Seif aliyevalia jezi nambari
Timu ya KMKM ni jeshi la kuzuia magendo visiwani Zanzibar, mabaharia hawa. Timu ya Kipanga wao hawa ni timu ya JWTZ, wao wakiwa wamevalia jezi zao nyekundu. Nikukumbushe pia walitoka na ushindi mwembamba kabisa wa bao 1-0 wakiichabanga timu ya Chipukizi. Head coach. Lakini kwa upande wa timu ya Kipanga, benchi la ufundi basi ambaye atakwenda kuzisimamia sheria za mchezo wa mpira wa miguu ni Rashid Farhan Isa, wengi wamezoea kumuita Web.
Anza Mfaume akifika tu marefa kwanza.
Line 1 akiwa Ame Abdullah Khamis, line 2 ameutupa mpira Mudiriki Muhibu, kwa cross ile pale alikuwa kuupunch mlinda mlango, lakini line 2 Masud Ali tena super tani hii penyeza pasi. Masud aligeuka kwa utulivu kabisa. Ahmed, nafasi nzuri. Kasima Kopita, Kasima Kopita ameingilia mchezo ule pale kwa uzuri kabisa, jaribu kutaka kuondoka na mtu Yasin Mohamed Mgaza, lakini akawekwa chini. Control chumba kizima, lakini bado wako nao KMKM. Meweka pasi nzuri kabisa Habibu. Haya, Yasin, Yasin abatizwa. Amechelewa kufanya maamuzi Yasin wakati anaopokea mpira ule pale. Hafidh Kokoi amejitangulizia sasa, wanaondoka. Ibrahim Mohamed amewacha mpira ule pale kwa Diara. Diara bado ametoa pasi kwa Ahmed, imefika, jaribu kujikunjua. Head coach Hemed Suleiman Ali Morocco na kusafirisha mpira ule pale juu juu kwenda kwa Mudrik Muhibu, lakini ametendewa madhambi. Pamoja na Junior alichezea timu ya Mwambao, kijana mdogo kweli kweli. Namkumbuka pia kwenye timu ya Ulinzi umekuwa imara. Hassan gonga kichwa tena, kimbilia Yasin, lakini Habib ametendewa madhambi na yuko chini pale anachachatika wakati anakwenda kuruka mpira ule pale. Khalid Habibu Idi anakwenda kupatia huduma ya kwanza. Head coach Hamed Suleiman Ali na Ame Msimu Khamis. Mabenchi yamekuwa magumu kweli kweli, na ngoma yao ya dufu ile pale, wako pale kwenye jukwaa na angalia angalia. Haya, juujuu kule Munzir Diara come to fenting, tia cross chini chini ndani kule Kasima marehemu Mnyupe Said alikuwa anakaa pamoja Haji Ngwali Babui Mosuchi, mpira mrefu ile pale kwa Hafidh Kokoi pembeni kule mwaga marashi ndani alikuwa viungo wa timu hii ya Kipanga anapata tabu. Munzir Diara ameitangulizia Hassan anakwenda kucheza madhambi na anakwenda kupewa kadi ya njano.
Nasoro anaongeza dakika 2.
Fundi kweli kweli, amepeleka mpira juu. Yasin msumbufu naye kabla mtu fenting kakubali, eko cross chini chini ile pale kona. Eliasa ndo ambaye anakwenda kuchonga kona, jazo ndani, gonga kichwa ile pale, mekataa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizwa hapa. Nusu ya kwanza ilimalizika huku mambo yakiwa 0-0. Dakika 45 za kipindi cha pili tutupie hapa Nini ambacho kitakwenda kutokea? Maswala yamekuwa mengi kweli kweli. Yasin sasa. Haya, Yasin jaribu shambulizi lake la kwanza kwa kipindi cha badiliko anafanyika kwa upande wa timu ya Kipanga. Natoka Ahmed, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Diarra. Natia cross lakini inakuwa kubwa. Adeline Kaboma gonga kichwa. Mashabiki ambao na tupia tupia ni kipa ambaye ametokea timu inayoitwa Pale, amejitangulizia, amemtoka Ale Humudi Badru, anasema pepo Humudi Badru, Kabona nakataa na kuna kuchongwa kona na Neva Adeline Kaboma, Kasima Kopita na Mwana Mohamed Hassan Malangali, Neva Adeline mecha cross ndani kule, gonga kichwa ile pale, imekataliwa. Kasim Manyaka mlinda mlango. Assistant coach kwa upande wa timu ya Kipanga Hamis Hassan Makame, anatoka Ibrahim Musa Rashid, nafasi yake inachukuliwa na Mukrim Abdallah. Wastani umiliki wa mpira timu ya KMKM wao wanaonekana kutawala zaidi mchezo ukilinganisha na timu hii ya Kipanga. Makosa ametendwa wakati anafungua kwenye njia Yasir Mohamed, Mohamed Ali Saif, Eliasa Nyaka Mohamed Ali Saifu, mikono yake imejaa guni kwelikweli. Haya, Habib matendewa madhambi na Mukrim Abdallah Dongo, na Mukrim Abdallah Dongo Mwenyaji Ngwali yako ndani kule, lakini pia Modric Muhibu natoka nafasi yake na kwenda kuchukuliwa na Salum KMKM. Neva Alil Kaboma ndani ya kumana kule, Kaboma Nyaka mlinda mlango natoa pasi ya Fyongo. Hamadi bado kuna mpira ule pale, Yasin. Yasin ondoka na kijiji. Yasin matendewa madhambi, mwamuzi anasema eka mpira huu. Abdurrahman Uthman Chinga, kona inawekwa ndani, Mwinyi Ngwali leo ameshaingia kwenda kumgangua gangua. Angalia kona iliyochongwa hapo, angalia ndonga iliyounganishwa. Hatari kweli kweli, umepigwa mchuzi bobo, mchuzi wa maana kweli kweli, ndizi hii. Hamad Mwenye Haji Ngwali Bagawai, Abraham Uthman Chinga, Salum Akida Bauno, Salum Akida Bauno, mabadiliko ambayo mwamuzi na mwalimu ameyafanya yamekwenda kubadilisha scoreboard na mambo yakawa mazuri. Angalia mchuzi ule pale uliopigwa na Mwinyi Haji Ngwali. Abraham Uthman Chinga akatoa pasi nzuri kabisa, Salum Akida akamwangalia tu mlinda mlango hapa na hapa, kautundika tu mpira moja kwa moja kwenye kimia, watu wakaenda kwenye kibendera. 1-0 KMKM 1 Kipanga 0. Ndio mpira huo. Na basi dakika 90 za mchezo huu zimemalizika na ni ushindi mwepesi kabisa bao 1-0.
Kocha Hemedi Morocco amekwenda kuungana na vijana wake KMKM. Ni furaha, sherehe, ngao na nembo ambazo zinarushwa, zile ambazo zinarushwa pale ni rangi kabisa ya timu hii ya KMKM ambao wamekuwa wakitumia jezi zao za bluu bahari pamoja na weupe, na hivyo ndio kama ambavyo unashuhudia. Hii ni furaha ya aina yake, ni safari ya msimu 2022-2023. Bila shaka imeanza vizuri sana kwa upande wa klabu ya KMKM.
Mimi huku chini sina la ziada, nimpelekee mwenzangu Ahmed kule, naye ajiandae kuyafunga matangazo haya, lakini naye anaweza kuzungumza chochote. Kwako Ahmed.